Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Hii iliyotokea basi tutaenda kupindua matokeo kule. Wasioamini wakae hivyo hivyo, wasioamini. Lakini Simba tumeandika rekodi yetu ambayo wangeipata wenzetu hii, basi tusingelala mwezi mzima, kisa wamewafunga mabingwa wa klabu bingwa Afrika.
Wa Afrika. Unakubaliana na mimi kwamba Wydad Casablanca ni timu ambayo ina safu bora kabisa ya ulinzi, jambo ambalo limewafanya nyewe mkapata matokeo kwa tabu?
Matokeo hatukupata kwa tabu kwa sababu tumekosa mengi. Umeona Baleke, lakini umemwona Sako, lakini Saido, Chama, ina maana wote tumekosa.
Chama
Kama hayo tungeshinda sisi, kwa sababu sio kwamba walinzi walizuia, yaani katika kwenda kwenye upigaji yule amekosea, lakini kuna yule anataka kupiga tu mtu kati ya mguu, ina maana tulikuwa tuwafunge. Kwa hiyo ina maana hilo tulowafunga moja, basi ndo Mungu katubariki hilo hilo, tutaenda kwao tukapigane nao. Sasa mimi sitaki ile kauli ya kwamba kwao mtatoka nyie, wakati nyinyi hamtaki. Tukiwafunga watu huko, alafu tukiwaambia watakuja nyumbani, watu mnakuwaga hamtaki, watawafungaje? Unajua tumeanza na Vipers. Vipers tunaenda kwao, watu wanasema hawa hawawezi, hawa hawawezi, lakini tukaenda tukampiga, tukaja hapa. Kwa hiyo tukampiga ile kibirubiru ile, tukampiga nyumbani na tukampiga nje ndani, tumempindua huku tukampindua na huku tumempiga. Mwisho wake ikawa maneno kwamba huyu mgonjwa. Oloya akaangaliwa na yeye akaambiwa, Oloya kiboko kacheza na Raja, Raja kautafuta mpira, hawa kiboko warefu sijui nini, lakini akaja kwa Mkapa hapa, aliingia kwenye mfumo akachezea za kutosha, haijawahi kutokea tokea mpira uanze. Yaani wao wanataka kuingia kwenye hatua ya robo finali na sisi tunaingia robo finali, alafu yule mpinzani wako ukampiga saba. Hiyo haijatokea toka uanze kwa mpira. Lakini Simba, wana Simba hawalingi, wana Simba wanaona kawaida. Tuliwaambia sisi Wydad wakija hapa, Mzalamu Kalonga Dikupatile Odina Mwombezi, kitakachomfika hamna wa kumwombea. Tumepata magoli, goli letu moja na pointi zetu tatu. Ina maana tutaenda kwao, tutaweka ulinzi tosha kabisa. Kama tutatoa draw anaondoka yeye, lakini kama atakuwa moja moja basi tutaenda kwenye penalti. Lakini ulinzi wao ukiusema bora useme ulinzi wetu, kwa sababu ulinzi wao umeruhusu goli. Je, ulinzi wetu wa mzee Enonga Baka na Onyango si umeuona? Mohamed Hussein umemuona? Shomari Kapombe, tackling zilikuwa za nyingi, lakini wana drive, tumekuja mbele, tumewasoma, tunaenda kwao sasa kubidua matokeo. Kwa hiyo wana Simba wote tushikamane, dua zenu, sala zenu, kila kitu. Ndugu yangu Nyangema Transport wa Mafinga, basi naamini dua yake itakuwa bora, lakini Jabu wa Miss Engineer, Maulidi Kigamboni, wote tuko pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata matokeo,
na golikipa wetu ndio yule yule Ali Salim ugenini.
wala haina shida, kwa sababu Simba sisi ndo tunatoa magolkipa chipukizi wanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna shida kwenye hilo, tuna hakika goalkeeper tunayomwamini atafanya vizuri. Kwa Salim kafanya vizuri hapa, kafanya vizuri na mechi ya wenzetu hawa Kitimoto kafanya vizuri, basi tunashukuru, ataendelea tena kufanya vizuri. Unacheka sana, Kitimoto ni wala miogo ya watu. Kwa hiyo ina maana msicheke, kwa sababu ndio wamejipa hilo.
Kwa jinsi ya performance ya Simba ulivyoiona leo Mzaramo, ni kwamba mpira unachezwa popote, nyumbani kufanikiwa kushinda, unaona nafasi sasa ya kwenda Simba kupindua matokeo na kumtoa bingwa mtetezi.
Imani yetu, dua zetu, sala zetu ni kwa ajili ya hiyo kwamba tunaweza kupindua. Ndio maana nikakwambia mechi ya Orlando Pirates tumecheza hapa, baada ya kucheza hapa tuliwafunga moja, lakini tumeenda kwao, wao walipata tabu kupata goli na goli likawa la ajabu ajabu. Mwisho wa siku tukaenda kwenye mikwaju wa penalty, kama wasingepata tungewafunga. Kwa hiyo ina maana Simba hii sio Simba hiyo ambayo ukiingia sehemu upigwe nyingi. Hapana, hawa ni saizi yetu, tumecheza na saizi yetu, tumewafunga. Kwa hiyo hao waliowaona hawa sio saizi yetu, wao tuwaache na maisha yao, lakini sisi tuko kwenye klabu bingwa na tupo kwenye hatua ya kuonekana kwamba hawa tunawaweza. Kwa hiyo ina maana Simba hii unayoiona kila siku itakuwa inaimarika. Ndani ya miaka 6 unaona tunacheza mashindano ya klabu bingwa, lakini mara moja tulidondokea shirikisho kwa bahati mbaya, lakini sisi huku ndo tunapopataka. Ndio maana leo unaona tuko nafasi ya 9 kwenye klabu bora zilizopo na kwenye Super League tupo. Ina maana wale waliosema wana nani, si hatuna haja ya kuandika barua tumwambie waziri tuandikie na sisi tushiriki. Hapana, wao wanachagua wenyewe tu. Hawa wengine omba omba matonya ndo wataandika barua, lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo Simba ni bora, imeonyesha ubora wake, imedhihirisha, wachezaji wamepambana, tunawashukuru, tuko pamoja nao, wamefanya vizuri, lakini ni ushukuru uongozi.
Wote ulioshiriki, bodi ya wakurugenzi wamefanya kazi kubwa kuhakikisha wanasimba wanatupa furaha.
Shukrani sana.
Asanteni sana. Tumetengeneza nzuri lakini tumekosa. Kwa hiyo kwenye kukosa na kupata ni mipango yake Mungu. Tumepata nafasi nzuri ambayo wamejitahidi baadhi ya viungo kutengeneza lakini tumekosa. Tumemuua moja nayo inatosha. Lakini neno kuu ilikuwa ni kumfunga na kumwadabisha hapa. Tumnyoe ndevu zake aondoke na kipara. Kwa hiyo tumefanya hilo. Kwa hiyo ina maana kama kupata moja we unaliona dogo, tumuulize mwenzake Orlando. Orlando tulimpata moja. Tukaenda kwao yeye akapata ile kwa taabu moja, tukaenda kwenye penalti mwishowe tukatoka sisi. Kwa hiyo ina maana kumfunga moja sio mtoto. Hamna timu inaweza kumfunga Wydad. Hawa ni mabingwa. Simba siku zote tunacheza na mabingwa. Ndio maana unaona timu zote zinazocheza na Simba kwenye mashindano haya lazima acheze fainali. Lazima. Ukitaka kujua Kaizer Chiefs alitutoa robo fainali, alicheza fainali. Lakini ukimwangalia Al Ahly tulikuwa naye pamoja, alichukua makombe misimu yote miwili. Kwa hiyo ina maana siku zote inapokuwa timu inayocheza na Simba basi ikamtoa Simba, basi hiyo timu lazima ifike fainali. Kwa hiyo kama ataweza kututoa basi atafika fainali, kwamba huyo ni mkubwa mwenzetu. Na sisi tulikuwa tunasikia fahari sana kucheza na kama hawa. Alafu unakuja unamwadabisha hapa, unamfunga, anaondoka zake akiwa anachukia. Kwa hiyo hii ndio Simba. Wanakaa wanajiuliza hapa kwa Mkapa kuna nini? Lakini siri ya kwa Mkapa wana Simba tulienda kuipokea timu yetu kwa Mkapa, na Mkapa, hayati Mkapa alikuwa anatokea safari yake, akaona umati umejaa, akajiuliza wamekuja kunipokea mie? Wakaambia hapana, hawa wamekuja kupokea wachezaji wao wa Simba. Mpira unapendwa hivi, ndo akatujengea uwanja. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ndo tunaipa thamani Mkapa alotufanyia.
Je, mwalimu alichelewa kufanya mabadiliko? Pengine mabadiliko yangewahi, ubora mbele ungeongezeka sana.
Mabadiliko ni ufundi wa kocha. Mpira ni sanaa na kocha lazima awe na utaalamu wake, ameangalia. Unajua kila mchezaji ana position yake katika mfumo wake, anajua huyu anafiti, huyu anakosea wapi. Kwa hiyo unachoona kile kikosi alichokianzisha ndo labda kinaweza kugain kwenye mfumo wake. Kwa hiyo ina maana mwalimu sisi hatutaki kumuingilia kwa sababu yeye ndio fundi, ndio maana tumemwachia. Unaona katupa matokeo. Hamna mwana Simba leo anayeondoka kanuna. Tunaondoka hapa tumefurahia. Wengi mlisema kabla bado, mkasema yule Raja kwao kule kwenye ligi yuko chini. Nyie tukumbushane tu hapa. Nyie kwenye ligi kule yuko chini, huyu Wydad ndio yuko juu, mkali balaa. Lakini kaja hapa pumzi ya moto imemwelemea, wachezaji wamefanya kazi kubwa, wamecheza kwa heshima, tumewaheshimu kwa kuwapima tu tuna wako vipi. Kwa hiyo tunaenda kwao, tunaamini kwao uwanja utakuwa mzuri. Leo biriani mpira wetu si kama unavyojua. Unaona tunacheza mpira sapeda. Mpira sapeda ni wa Amos Makalla. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Piga pasi nyingi na nini na nini. Mvua ikatufanya tupige pasi sio nyingi sana, lakini tuna hakika kabisa tunapoenda kwao kutakuwa kama hakuna mvua, basi biriani itatembea. Umemwona Sako yule kaingia kipindi cha pili kuja kuonwa, je kule atafanya vizuri? Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba ni mzuri. Kazi kubwa ilikuwa kwa Muzamiru Yasini kama kawaida yake, pamoja Kanuti leo hakuwa mchezoni vizuri kwa sababu kutoka kwenye majeraha, lakini kila kitu kimeenda sawa. Wakubwa wenzetu tumecheza na tumewafunga.
Baleke mabao 4 mpaka sasa kwenye Champions League. Pengine huyu ndio wanasema muokozi wenu kwa sasa kwenye klabu ya Simba.
Ni striker, kazi yake ni kufunga. Baleke kasajiliwa pale ni kufunga tu. Kwa hiyo anavofunga na sie tunafurahi. Achilia aliyokosa yeye mwenyewe anajilaumu, lakini kufunga hiyo. Lakini Simba tuna mfumo wa kufunga kila mchezaji. Kwa hiyo unamuona kabisa hata Chama unamuona anafunga, lakini ukimwangalia Sako anafunga wakati mwingine. Kwa hiyo sisi hatuna mchezaji mmoja tu kama wenzetu awe anafunga huyo huyo, sisi hapana.